Mtazamaji wa UBC, karibu kwa siku ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022. Kama ada, ni muda wa taarifa ya habari ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jiji la Kampala. Msomaji wako ni Edwin Nyachwara Mobegi. Rais Yoweri Museveni ambaye ni kiongozi wa taifa letu ametoa ardhi au ametoa ahadi ya kutoa ardhi ya kujangisha au kama msaada wa serikali katika jamii ya Wahindi katika jiji kuu la Mbarara ili kuwezeka katika mji huo. Rais ameyasema haya hapo jana alipokutana na baadhi ya viongozi kutoka ubalozi wa India humu nchini, ambapo waliahidi kutoa msaada wa kila namna kuona kwamba jamii hiyo imewezeka hapa nchini.
It can make into ethanol.
Yes.
Into ethanol.
And lastly, whatever is the left behind, we are going to make ethanol or plant, power plant. I would like that our CEO is here.
On behalf of Mr. Agarwal, I just would like to mention that we as a technology company, we have 3 R&D centers, sir. 2 R&D centers are in India, which basically we are working on the enzymatic development. We are developing enzymes for different utilization. The basic objective was to, if we can't eliminate, at least we can reduce the chemical use in different applications, be it textile, be it detergent, be it better textile. We have done a successful testing for 30% blending with cotton, 45%, and we reached up to 55%. That is the number 2 product we have done successfully tested over 30,000 farmland in India. Amazingly, the result which is coming out for the last thousand farmland, some has 1 acre land, some has 1,000 acre land, some has 5,000 acre land. So the content of the soil carbon is reduced almost to 2% or 4%. Instead of 2% carbon, it is reduced to 0.15%. So this product proportion by 20%, second test by 40%, third test by reducing 60%, 80 and 100. The best result, and add this, which is 3%. So the chemical proportion is reducing by significantly, and this component, which is 100% organic, built in is the residue. That pulp can be used for 3 products which we have successfully tested. One, it can be used for biogas.
The pulp, which is the pulp now of a tree, of a banana.
Number pulp. So once we extract from the stem, we extract the fiber out of it. The balance is the pulp. We squeeze that, we get the liquid out.
Oh, okay. Mm-hmm.
The balanced pulp can be used into 3 products line, sir. Biogas. Number 2, so biogas, you do it, you get the gas which can be used into the power generation for the captive consumption of the plant. Cardboard, sir.
And number 4?
This is the third one. The fourth item is from the stem is the inner core. It is very good for the human consumption.
Okay.
We have tested, it is very good for converting into today, all the kids, even the young generation like all of us, we like pasta and noodles. But those pasta and noodles is made out of flour. It doesn't have any nutritional value. This product is very good for that.
For what ingredients are there?
It has got certain the dietary nutritions, which I have got the chemical detail in the presentation copy, sir. I will leave it with you, sir.
Becomes fertilizer. Traditionally.
True.
Uh-huh.
True.
It is called, well, that's the stem. The stem, once it rots, but it happens naturally. You cut it down and put it in the garden.
Absolutely right, sir.
Then it becomes a fertilizer.
Right.
And then we use the fibers. The fibers, they are crude, but they are used for tying things, for tying For making ropes and so on, traditionally.
Correct. Correct, correct. Yep, sir. Right, sir.
So there's no doubt that then there is what we call embolera. Embolera nenki?
VCM, sir, we call him VCM, sir, as a vice chairman of the group. He always wear two hats. For him, whenever any development takes place, according to him, there are only two places which he want to do it successfully.
Ni Rais Museveni basi akifanya mjadala au maongezi ya mustakabali wa uwekezaji na jamii ya Kihindi. Kwingineko tunaarifiwa kwamba Rais Yoweri Museveni ametoa mchango wa shilingi milioni 60 katika kusaidia kwenye ujenzi wa ofisi ya NRM wilayani Kakumiro. Rais amesema kwamba ofisi hizo itasaidia pakubwa katika uendelezaji wa mipango na miradi ya serikali kwenye wilaya hiyo. Waziri Mkuu Robinah Nabbanja, ambaye pia ni mwanamke mwakilishi bungeni kutoka wilaya ya Kakumiro, amesherehekea siku ya wanawake ya mwaka huu na wafuasi wake.
NRM has never had a house here, so I thought I should be in the lead to make sure that we contribute among ourselves and have this problem solved. And I believe with 300 million, the NRM house is done. So I want to thank everybody for their contribution.
Warsha huo ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali ikiwemo wabunge, viongozi wakuu serikalini, ambapo pia waziri alitumia fursa hiyo kutangaza mpango wake wa kusaidia makundi ya kina mama. Waziri Mkuu Robinah Nabbanja alizindua mchango wa ujenzi wa ofisi ya chama tawala cha NRM katika wilaya hiyo ya Kakumiro.
We slept. We had a workshop training ourselves. One, on how to manage our homes. Two, on how to choose the best enterprises. Three, on how to handle issues of education and how to manage our funds. So they are already trained, and that's why you are seeing in Kakumiro we don't have any grass thatched house.
Women should be a very good example to other women, especially those in the villages. Let's help each other, let's work together, let's form groups so that we can help each other and work together as mothers.
Kwenye warsha huo, Rais Museveni alitoa mchango wake wa shilingi milioni 60 uliowasilishwa na naibu spika wa bunge Thomas Tayebwa.
No one will succeed in that because the governments which are owning this pipeline, if these people say they don't want fund, we shall mobilize money locally. We have mobilized money for parish model. We have mobilized money for which projects. Oil is an investment. So as government, if they fail, we shall invest as a government. Okay? We shall invest. So no one thinks they can use their money to bulldoze us from developing our own project. It's high time, like Africa, we came together as a continent and we started supporting our own initiatives. Oil is being developed in other parts of the world, from America and everywhere. So we cannot stop it here.
Katibu wa kudumu wa chama cha DP Gerard Siranda alitoa mchango wake wa shilingi 200,000.
Twetaaga Uganda nga ffenna tusobola okubeera wamu.
Eyawamu, eyawamu.
Twetaaga Uganda nga ffenna tulaba mu maaso ensi yaffe esobole okubaawo. Ku lwange ndeseeyo obusiriivu bubiri.
Obusirivu mubumanyi.
Jumla ya shilingi milioni 300 zilichangwa na wanachama wa NRM pamoja na wasamaria wema. Kwa upande wake, naibu spika wa bunge Thomas Tayebwa alielezea tumaini lake kwamba taifa litafaidi pakubwa kutokana na uzalishaji wa mafuta.
Yampeereza milioni 60 ngu zibalete.
Ezo za pulezidenti bannange mwimuke.
Ezo ne za pulezidenti.
Zaidi ya pikipiki 200 zilitolewa kusaidia kazi ya viongozi wa vijijini katika eneo la Bunyoro. UBC Habari. Waswahili wanasema kwamba umoja ni nguvu, basi mkiwa pamoja mnafanya mengi. Ushirikiano wa kimataifa katika taasisi za masomo ya juu umeanza kukita mizizi mchangani katika maeneo mbalimbali katika mataifa ya humu ulimwenguni. Ushirikiano huu sasa ukisaidia pakubwa katika uendelezaji wa utafiti ambao unasaidia sana katika soko la utendakazi kwa wanafunzi wanaohitimu.
Kufanya ziara, kutembelea pahali wanafunzi wanafanya Masomo yao. Watatoa pia na masomo kwa wanafunzi wetu wanaofanya shahada za juu, na watasaidia pia kutia sahihi mikataba ya mahusiano kati ya Chuo Kikuu cha Ndejje na Chuo Kikuu cha North Carolina huko Marekani. Muda tumekuwa nao, wamepatia pia wanafunzi wetu ambao wamepata vyeo leo kwa kazi nzuri waliofanya wakati tuliingia kwa masomo ya mitandaoni. Au wanafunzi waliweza kusaidia wenzao kuweza kusoma kwa mitandao kwa njia ya kuhamasisha na pia kuwasaidia kwa vile waliweza.
University Management and Council approved that we go online. And we applied through the council, and they required us to do certain work, which we did, and they accredited our online programs. So when we started teaching, now as we are getting on board, the students were behind. They were asking, we are logging in and it's not accepting. Now we are there and we don't see the lecturer. So it was like confusing. Eh? And these students that you see here supported their students to learn online. And we're really grateful for them.
One of the exciting things is, like I said, this UNCW is much more interested in growing our collaboration and really supporting it. And so I already have a commitment from them for student exchanges, where the university will actually pay for meals and housing while students come. And although they won't be eligible to get a degree from our university, they would be eligible to come for a semester or a year.
Ni mashirika ya kimataifa ambayo yatainua soko la utendakazi. Kwingineko tunaarifiwa kwamba shirika la mitihani la DIT limeahidi kwamba litaunga mkono mtaala mpya ili kusaidia wanafunzi wanaohitimu na kuwaelekeza katika soko au katika utafiti wa kazi za ajira baada ya kuhitimu. Haya yamesemwa na kiongozi wa shirika hilo ambaye amesema kwamba katika miaka ya utendakazi wao watahakikisha kwamba mtaala mpya umepewa kipaumbele.
We are inspecting the preparedness. They have showed us that they are prepared because next year the assessment for the world of work by Directorate of Industrial Training is to be done. They are very excited that now a student can exit the cycle with two certification. That is UNEB, but also the one for World of Work, Directorate of Industrial Training.
By the time we get the senior four learner out of Our Lady of Good Counsel, we shall be celebrating the revised curriculum, the competence-based curriculum in Our Lady of Good Counsel. We thank very much DIT for the Directorate of Industrial Training coming into the secondary curriculum has added value. So I urge all Ugandans out there, teachers, wherever you are, this is the best package, the best menu Uganda has ever received. Let us embrace the curriculum.
I want to advise my other students in other schools, stop considering agriculture as something for villagers, because it's the backbone of our country and it's the main source of food for everyone and it's holding our economy.
In case my parents are not, I don't get enough money to take me to university, I can be able to start up my own farm so that I can get money in something else except the careers.
Basi ni mtaala ambao unapea kipaumbele sekta mbalimbali ikiwemo ukulima. Na sasa ni muda wa kumeza mate. Mtazamaji, unaendelea kutupokea kutoka shirika la UBC, kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Na baada ya pumziko au matangazo, na kuletea mgeni ambaye tutajadiliana naye masuala ya jinsia ya kike.
See for yourself, see my waka that I got with Momo Nyabo. Jangu olabe waka. Look at waka. See my waka that I got with Momo Nyabo.
Show them Waka with MTN Momo Nyabo. Simply deposit 20K or more on your mobile money for a chance to win 3 Toyota Succeeds and money to 2,000 lucky winners every week. We're giving away 24 cars and over 2 billion shillings of mobile money.
It's no secret that ICT makes learning easy.
The strides made in our field could not be possible without it.
And now we can watch our favorite shows.
Ah, my radio is my best friend.
UCC provides an enabling regulatory environment and policy guidance for healthy competition. We also facilitate ease of doing business in the communications sector through licensing, standardization, spectrum management, tariff regulation, rural communication development, and consumer empowerment. An informed consumer is an empowered consumer. UCC supports local content and innovations, driving the development of a robust communications sector in Uganda is Uganda Communications Commission.
Do you hear it? Do you see it?
In Uganda, Tanzania.
That's the sound of business in a developing economy.
Dennis Igor for UBC News.
Charlotte Amuge in Kampala.
Catch the weekly business roundup every Saturday at 8:30 p.m. only on UBC TV, inspiring Uganda.
Karibu basi ndugu mtazamaji, nilivyokuahidi leo tuna mgeni ambaye tutafanya mjadala kidogo kuhusu nafasi ya mwanamke katika uongozi wa Afrika Mashariki. Nampa nafasi atusalimie alafu atuambie majina yake.
Hamjambo watazamaji, naitwa Rosemary Kirenga.
Karibu sana Rosemary kwenye studio zetu za UBC. Tumeona katika siku za nyuma kwamba mataifa mbalimbali yalikuwa yakitetea haki za mtoto msichana, lakini kwa siku hizi tunaona mataifa mengi haswa Tanzania, hapa Uganda na hata Kenya wamejikita katika kupea wanawake nafasi za mbele za uongozi. Hii inamaanisha nini katika generation ya sasa?
Asante sana Edwin. Hapo awali wasichana walichukuliwa kama viumbe nadhifu, hawawezi wakafanya lolote, lakini sasa tunafurahi na tuna furaha sana. Ukienda hapa nchini jirani Tanzania,
Rais ni mwanamke.
rais ni mwanamke. Ukija hapa nchini makamu wa rais pia ni mwanamke.
Makamu wa rais.
Sio ni sifa wananchi?
Hiyo ni sifa sana. Lakini pia katika viwango fulani tunaona kwamba labda mtoto mvulana, the boy child, je, unafikiri kwamba hataogopa kwamba siku zijazo atakandamizwa na akasahaulika kabisa?
Jamani, hataogopa kwa sababu kila kitu sasa ni usawa. Tutashirikiana pamoja, tutasaidiana pamoja na tutawaza pamoja. Kila kitu kitakuwa sawa, msiwe na wasiwasi watoto wa wanaume.
Na hiyo sasa inanikumbusha tukiwa katika shule za msingi, wakati watoto wasichana walikuwa wanakariri mashairi ya kusema usawa, wakati mwanamume na mwanamke ni sawa katika jamii. Na labda kidogo hapa Uganda tumeona wamekita mstari wa mbele kweli katika kupea nafasi wanawake. Waziri Mkuu Robinah Nabbanja ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Makamu wa Rais Meja Jessica Alupo ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Na pale nchini Kenya tumeona wameteua Martha Karua kama mgombea mwenza wa kinara wa ODM Raila Odinga. Na je, akishinda katika uchaguzi unaokuja inamaanisha nini katika Afrika Mashariki? Je, wana uhusiano mmoja katika uongozi ama unaonaje?
Mimi nafurahia sana. Akishinda na afanywe awe vice president, nitafurahia sana.
Yes.
Sasa tafadhali msitudharau, tuna vipawa mbalimbali
Ya, na kila mtu ameumbwa kulingana na vipawa vyao, kwa sababu Mungu anasema ama Biblia inasema kwamba aliumba mtu kwa mfano wake.
vya kwa mfano wake.
Halafu Watanzania pia wakapea Rais Samia Suluhu Hassan nafasi ya kuongoza, na nafikiri pale ndipo bahati ya wanawake ilifunguka. Na je, unaambia nini watoto wasichana ambao wanang'ang'ania masomo yao sasa hivi, labda kutokana na mifano hii ambayo tumeona ya uongozi katika Afrika Mashariki?
Watoto wasichana, naomba sana tafadhali msilale, tusome vitabu, tusome vitabu.
Tawaambia kabisa.
Mnaona vile wanawake tulivyoendelea jamani. Tafadhali, kila ambacho hautaweza naone ni kigumu, ongea na mzazi wako, nenda kanisani, ongea na wakubwa, jamani, hautakosa usaidizi. Nakutakia kila la heri msichana uliko.
Na je, watoto wetu wavulana utawaambiaje? Watasema mama, mbona sisi tumeonewa?
Pia wewe mtoto mvulana mahali yuko jamani, nakuomba pia usiwe na wasiwasi na usichague kazi. Tafadhali, mama akipanga kazi ati leo utaenda jikoni, kesho mwingine ataenda dukani, usiogope mtoto mvulana. Kila kitu kina kiwango chake na majaliwa utafanikiwa maishani. Na usiwe na wasiwasi. Vile tunavyoendelea na vile tunavyoenda mbele, tutakuwa sote sawa.
Na labda kabla ama tukiendelea kumaliza, tunaona katika huu muda wa COVID-19 jamii mbalimbali zilisumbuka sana, wakipigana hapa na pale, wanawake wakipigana na wanaume. Je, utawashauri vipi jamii au akina mama ambao wameolewa wasije wakaona kwamba sasa mwanamume na yeye ni mwanamke ni sawa, wakakosa heshima ya mke kwa mume?
Hapo ndio hapo tunakosea tukiwa nyumbani. Tafadhali mwanamke mheshimu bwana wako. Na tafadhali wewe bwana, wewe ndio kichwa cha nyumba, na kuomba tafadhali pia utuheshimu. Iwe ni kwamba tuwe tunasaidiana nyumbani, isiwe tu kila kitu ni mama, ni mama, ni mama, ni mama, ni mama. Ndiyo, hiyo ni furaha yetu, lakini pale mkitusaidia na mtupe msaada, kwa kweli tutaendelea mbele na sote tutakuwa sawa. Mimi ningependa munisikie tafadhali, usichague mtoto, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, wote ni sawa. Kwa sababu tena ukikosa mtoto utaanza kulalamika, utaanza kulalamika, utaanza kulia.
Pia utalia.
Kila kitu tunaachia Mwenyezi Mungu, Mungu ndo anajua kila kitu. Lakini pia nawe pia weka bidii mtoto mvulana. Asante.
Ndiye asije akaachwe nyuma. Ni ukweli uliosema kwamba jamii sasa inategemea mtoto mvulana na mtoto msichana, lakini pia heshima ndiyo nguzo ya uongozi wa jamii na uongozi wa taifa lote. Hadi hapo mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kutusikiliza. Labda uambie neno la mwisho na kuwaaga watazamaji wetu ukiangalia kamera ile.
Asanteni sana. Hapo zamani kweli walikuwa wakituchukia. Walikuwa wakisema mtoto akiwa mjinga, mjinga kama mamake, na akiwa mwerevu je?
Kama mamake. Kama babake.
Mwerevu kama babake. Hebu niambieni, ni mwanaume upi awe mfalme, awe mtume ambaye hakuzaliwa na mwanamke?
Hayupo.
Basi jamani, mtuheshimu jamani.
Asante.
Asanteni.
Ni hayo tu kwa leo mpenzi mtazamaji. Nashukuru sana dadangu kwa kupata fursa ya kuwa nasi katika shirika letu la UBC. Hiki ndio kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Naendelea kutegea vipindi na matangazo vinaokujia moja kwa moja kutoka jiji la Kampala. Hadi hapo kesho, jina langu ni Edwin Nyachwara ambaye nimekuletea habari ya leo.
Asante.